Takribani hoja 23 zimetolewa majibu katika kikao cha baraza la madiwani jimbo la Kondoa mjini kilichofanyika katika halmashauri ya mji Kondoa, ambapo hoja ya mgogoro wa King'ang'a iliyopo kati ya hoja hizo 23 bado haijapatiwa ufumbuzi. Hayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa na diwani wa kata ya Kondoa mjini Mheshimiwa Mohamed Kiberenge, ambapo pia amezungumzia suala la vikundi vilivyopatiwa mkopo wa 10% za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kutokulipa mikopo yao kwa wakati.
Tumebaki na hoja ambayo kidogo na tunasubiria majibu sasa, ni hoja ya mgogoro wa King'ang'a na wananchi wa Kingale ambao unahitaji kupatiwa mafumbuzi ya haraka, na tayari kamati mbalimbali zimekwisha yapitia. Tunasubiri sasa maelekezo ya mwisho ambayo mkuu wa mkoa ametoa ili tuweze kutamatisha sasa mgogoro huu, na tutakapomaliza huo itakuwa ndio halmashauri ya mji wa Kondoa imekamilisha tamati zake za hoja ambazo zilikuwa zinatakiwa kujibu. Swala la vikundi ni swala ambalo linahitaji weledi wa hali ya juu, na tumetoa fedha nyingi sana kwa vikundi mbalimbali vya mji wa Kondoa, na tunasisitiza tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutoa. Lakini sasa niwasisitize wananchi na wale ambao wana lengo kuchukua fedha, fedha wanazochukua wakafanyia kazi kwenye malengo yaliyokusudiwa, wasiende kuzalisha jambo jingine nje na utaratibu wa fedha, kwa sababu halmashauri inaendeshwa kwa kanuni na miongozo ya serikali kuu, inapewa maelekezo kutoka serikali kuu namna gani fedha mnazozitoa zitatumika na namna gani zimefuatiliwa. Lakini vikundi ambavyo havikuweza kurejesha tayari vimekwisha chukuliwa hatua na wamekwisha pelekwa mahakamani kwa ajili ya kufunguliwa madai ili waendelee kulipa na wanaendelea kurejesha.
Akizungumza katika kikao hicho, mkaguzi mkuu wa serikali ya mkoa wa Dodoma Chambi Sasamka ameipongeza halmashauri mji Kondoa kwa kuweza kupata hati safi, huku akimtaka mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Mohamed Kiberenge kuisimamia halmashauri vizuri zaidi. Naye katibu tawala mkoa wa Dodoma ndugu Nathalis Linuma amewapongeza wataalamu na madiwani kwa kuweza kuzipitia hoja za CAG mkoa na kuzitendea kazi.
Hongereni sana. Leo hii ni kutokana na juhudi zako wewe mwenyekiti pamoja na baraza lako la madiwani mmeweza kusimamia na mmeweza kupata hati safi kutokana na ile adha tuliyokuwa nayo mwaka jana. Kwa hiyo naomba mjitahidi basi hii hati safi muendelee kuimaintain na miaka inayokuja, kwa sababu hii hati safi inatokana tu na jitihada zako za kusimamia halmashauri ili watendaji wafanye kazi zao, kupata mwongozo na waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mambo yasijirudie tena ya mwaka jana.
Halmashauri ya mji wa Kondoa ndio halmashauri pekee ambayo ina hoja chache kuliko halmashauri nyingine zote. Na hata kwa tangu mwaka jana tulikuwa na hoja zilizobaki hivi kama mnavyoona hapa zilikuwa ni tatu peke yake. Inafuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Chemba ambayo ilikuwa na hoja nadhani 7. Kwa hiyo mimi nipongeze sana, na hii si kwa maana tu ya kusema wataalamu pekee yao, ni pamoja na nyinyi waheshimiwa madiwani, kwa maana ya shughuli ambayo mmeifanya sasa ya kuhakikisha mnapitia vizuri hizi hoja za CAG na kuweza kuzipatia majibu, lakini pia kusimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza, tuendelee kuhakikisha tunasimamia vizuri hoja zetu, na hii inaonyesha wazi jinsi ambavyo mnaweza kusimamia hata mapato yenu na jinsi fedha zinavyotumika. Ndio tafsiri yake kwa.
Hata hivyo, baadhi ya madiwani wamepata nafasi ya kuzungumza na One Step Media Online Television, ambapo wameipongeza kamati ya fedha kwa kuchakata taarifa zake kwa usahihi, hali iliyopelekea hoja za kamati hiyo kukubaliwa katika kikao hicho.
Sisi tulijiridhisha kwa kamati ya fedha kwa sababu tuliwauliza kwamba hichi hichi hichi, wakasema kwamba hichi waliambatanisha hichi, maelekezo yote tuliwapa. Kwa hiyo walichakata kwa undani, ndio maana sisi kazi yetu ikawa nyepesi sana. Kwa hiyo na sisi tukaongezea tu yale tulioshauri, lakini kamati ya fedha kwa kweli imefanya kazi kubwa sana. Yaani imechakata, yani vile viambatanisho vyote vilikuwa vinahitajika na wakaguzi na wenyewe walisimamia kuhakikisha management imetoa hivyo vitu.
Kwanza namna ambavyo wamezichakata zile hoja na namna ambavyo tunaona zile hoja zinakwenda kutolewa. Majibu ambayo yameweza kuonekana pale ni majibu ambayo yanatoa picha moja kwa moja kwamba hoja zile zinakwenda kuisha. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwenye baraza imekuwa ni rahisi madiwani kuweza kukubaliana na yale mapendekezo ambayo yametolewa na kamati ya fedha, lakini pia na kamati zingine, kwa sababu majibu yake lakini pamoja na zile viambatanisho vimeonekana viko wazi. Kwa hiyo mwisho wa siku hoja inakwenda kumalizika na kwenda kufungwa.
Mwisho wa habari kutoka One Step Media Online Television, langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.